Ndugu zangu waandishi wa habari, niko hapa nazungumza kwa masikitiko makubwa sana, hasa kutokana na kifo kilichotokea cha afisa wetu wa chama ndugu Steven Chalamila ambaye amefariki mnamo mida ya saa 5, majira kama ya saa 5 hivi, na nilipigiwa simu mida kama ya saa 6 na dakika 13. Mimi naishi Chapwa A. Kwa nilipigiwa simu wakiniomba gari kwamba nipeleke kwa Steven, amepigwa amejeruhiwa. Kwa nilichukua gari nikawasha, na kufika maeneo yale nikaona kuna mkusanyiko wa watu. Nikaelekea mpaka pale, nilipofika kuangalia nikaona sio mtu aliyejeruhiwa, ni mtu ambaye kwa kumtizama tu alikuwa ameshapoteza, amefariki. Kwa hiyo nikaona sina sababu ya kwamba kuanza kuongea kumbeba mtu ambaye tayari amefariki pale. Nilichokifanya ni kuwasiliana na viongozi. Kwa baada ya muda nilipigiwa simu na OCCID Boke akiniuliza kwamba eneo la tukio ni sehemu gani. Nikamwambia njoo moja kwa moja, kama unaelekea shule ya sekondari Mpakani utanikuta niko maeneo ya barabarani. Kwa hiyo OCCID Boke amenipigia simu, ilikuwa ni saa 7 na dakika 5. Wakawa wamekuja na gari ya polisi, wamenikuta pale na baadhi ya wanachama wenzetu na wana eneo la mtaa wa Chapwa A pale. Nikawapeleka moja kwa moja mpaka eneo la tukio, kwa maana alipokuwa amepigiwa bwana Steven. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nafikiri kama nilivyozungumza kwamba tunazungumza haya tukiwa na masikitiko makubwa sana kwa hiki kilichotokea. Ni kijana ambaye tulikuwa tunamfahamu, kijana wa chama, lakini alikuwa ni kijana ambaye alikuwa hana mawaa. Sasa hatujui hawa ndugu zetu ambao wamefanya tukio hili, tunaamini kabisa hizi ni siasa. Yaani ni siasa zilizompelekea kifo cha huyu ndugu yetu, kwa sababu hawajafika kwa huyo mtu tu. Pamoja na kuuawa kwa huyo, kuna baadhi ya maafisa wengine wa chama wamewafikia majumbani kwao.
Usiku wa leo kumetokea tukio la mwanachama wetu kuuawa, na ni kiongozi ndani ya chama chetu, ni hamasa wa chama. Ameuawa majira ya saa 4 kuelekea saa 5, kata ya Chapwa, mtaa wa Mpakani. Amefuatwa nyumbani, nyumba imevunjwa milango, imebomolewa dirisha, wamemchukua ndani akiwa na mke wake. Huyu kijana ameuawa kwa kupigwa na silaha za jadi. Walikuwa na mapanga, walishika misumeno, mpaka walishika vifaa fulani vile vya shoti za kumpigia. Kijana wetu ameuawa. Mpaka hivi tunavyozungumza maiti imehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti.
Waandishi wa habari, mimi kwa jina naitwa Frank George Mwakajoka, ni makamu mwenyekiti kanda ya Nyasa. Leo tuko kwenye majonzi makubwa kwa kuondokewa na kijana wetu na mwanachama wetu na kiongozi wetu ndugu yetu Steven Chalamila. Kwa hiyo mnatuona tuko katika hali ambayo sio ya kawaida. Leo ni siku ya uchaguzi, pamoja na maumivu ya uchaguzi, lakini tumepata maumivu makubwa zaidi ambayo tunaamini hayawezi kuzibika tena.
Kuhusiana na hilo tukio la mauaji ambalo limetokea hapo Tunduma Chapwa, ambapo mwananchi mmoja kwa jina Stefano Evaristo Mwambenje mwenye umri wa miaka 23 usiku wa jana majira ya saa 4:30 usiku alivamiwa nyumbani kwake na kundi la watu wapatao kuanzia 6 kama 7 8 anavyosema, na akiwa amelala ndani kwake wakavunja mlango na kumtoa nje huku wakimpiga na wakamtoa nje kama mita 10 15 hivi na kumkatakata na vitu vyenye ncha kali mkononi, kichwani, ambayo baadaye ilipelekea kifo chake. Inasemekana mwananchi huyo, kuna maneno anasema kama ambavyo nasema, lakini sisi tunachukua tukio hilo ni kama matukio mengine yoyote, na mpaka sasa tunashikilia mtu mmoja mwanaume Kuhusiana na tukio hilo kwa mahojiano na wale wengine ambao wamehusika, kwa sababu inasemekana watu walikuwa wengi. Kwa hiyo anaweza akasema maneno mengi mtaani, lakini so far sinachukua kama tukio lingine lolote la kihalifu la mauaji. Na kama itathibitika kwamba linahusiana na mambo ya siasa pia ni kosa tu, kwa sababu aliyeumizwa ni mwananchi wa Kitanzania. Anaweza kuwa mwanachama wa chama, anaweza kuwa sio mwanachama, anaweza kuwa mtu mwenye dini au asiyekuwa na dini, lakini ni Mtanzania aliyefanyia kitendo kiovu. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tunaendelea na operation kali kuhakikisha hata hao waliokimbia wanakamatwa na kuchukua hatua za kisheria kama yalivyo makosa mengine yote ya mauaji.